Kaambia we njoo, nimeshika bunduki.
Mm.
Kaambia mwizi wewe, acha ujinga, siji.
Huyu anakwambia hivyo. Huyo mvushaji. Mhm.
Yeye katikati ya maji kambeba mtu.
Okay. Ehe.
Nikapiga miguuni tu kwenye maji pale, yani katikati yake hapa hivi.
Eh.
Unajua maji yanaruka eh?
Eh.
Akamtupa mtu kwenye maji. Nakuja mzee.
Eh. Eh.
Akaja, kageuka, nikapanda mgongoni akanivusha.
Mm. Mhm.
Nikamwachia 10,000.
Okay.
Kama ofisa unazoea wanaume mjinga wewe.
Ehe.
Sawa bro, sawa mkuu. Sasa watu walivyokuja washindwa kuvuka pale.
Mm. Eh, maji mengi.
Hawezi kumlipa na jamaa pale anavusha kwa hela. Sasa watu wako sokoni wavuke alafu iweje?
Mm. Eh, kweli.
Kwa wakarudia pale.
Mm.
Nikaenda kwa mganga mmoja ambaye nilikuwa nimshikishia jambo, akaniambia lakini hapa naona kama mtabaki, yani kubaki ni kufa.
Okay.
Alipoona akaniambia, Mwarabu umetoka.
Mm.
Sitaki hata 10, hiyo hela kale tu.
Mm.
Kaenda nyumbani na hela zangu.
Mm. Mm.
Mke wangu yupo na ameokoka, ila alikuwa hajui chochote.
Okay. Maisha yako mengine.
Yeye alikuwa anajua mimi ni mfanya biashara.
Okay. Okay.
Kwa hata nikirudi na ngeo unaambia tu nilipata ajali kidogo.
Mm.
Kwa alikuwa hajui.
Sasa bunduki ndani alikuwa haoni?
Pasta nilikuwa navaa jinsi kama wewe, nachomekea shati, navaa bunduki hutaona.
Eh. Mm. Haionekani.
Mimi mpaka naokoka nilikuwa na alama za bunduki huku, yani nyeusi kabisa zimechora. Yani kulikuwa na kidhibiti, hamna haja ya kuumiza kichwa.
Ah, ukihifadhi
Unaibana kiasi kwamba mpaka inaacha alama kabisa.
Mm. Okay. Ukote kulala unaweka wapi?
Nini?
Na mke yuko ndani bunduki.
Ndio kulikuwa sala nayo.
Au lali nayo?
Naweka nje. Kwa askari akija ndani hata ikuta, akiokota nje ni ya kwake.
Okay. Ah, okay, sawa.
Basi baada ya tukio,
Mm.
wiki iliyofuata nikapewa tukio maeneo hayo hayo Borloni kukamata gari ya bia.
Mm. Mhm.
Kando kamata gari ya bia, na kuna kijana mmoja wa Kirombo nikanamwambia endeshe, tulikuwa wawili tu, aendeshe hiyo gari.
Mm. Mm.
Sasa tukafika mahali kuna kona, alafu kuna daraja mbele.
Mm. Okay.
Yule kijana ndio mara yake ya kwanza kushika steering ya gari.
Mm.
Hawezi amini, aling'ang'ania steering, ni lori imejaa bia, kakenta, kakalala bana.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Kaanguka.
Watu wanapiga ukungu huko mzee, kimewaka na ni uchagani huko maeneo ya Rau huko kuna kelele za kutosha.
Yeah. Mm. Kelele za ajali.
Watu sasa so mbona nimepiga bunduki, nimemshusha dereva afu tumechukua gari ya bia ile.
Ah, okay, sawa.
Lengo nataka tuchukue ile iliyopo.
Mm, mm, mm.
Kumbe alikuwa hajauza sana.
Okay.
Hela zikaliliwa na gari, maana ilivyoanguka tulitoka na kioo.
Mm, mm.
Mimi na yeye.
Okay.
Alafu sasa makreti akaja, nikafumuka juu, makreti akaja akatuangukia juu.
Okay.
Mimi nikakata moto.
Kazimia. Okay.
Sasa niko sasa sielewi, baadaye kashangaa kuna mtu ananigusa hivi.
Mm. Mm.
Kaambia sema Mwarabu amka watakuua.
Okay.
Akanipiga kofi. Kuna namna tulikuwa tumefundishana.
Mm.
Kwa sababu mimi kidogo nilisoma kozi ya rescue officer, mambo ya fire, uokoaji.
Okay, okay. Mm.
Kwa sana mimi niliwafundisha wenzangu.
Mm.
Kwa akanipiga kofi, kwa hiyo akili ikakaa sawa.
Kakasa ukarudi. Mm.
Alafu kumbuka huko nyuma nilisha kupiganaga ngumi, nishakuwa bondia mimi ulingoni.
Easy. Ah, vizuri kabisa.
Ngumi boxing.
Eh.
Kwa sasa na nilikuwa nawafundisha.
Mm. Mhm.
Kwa sasa fanya hivi, nimechubuka hivi. 10 hamna. Kuangalia bunduki hapa, nikaichukua bunduki.
Mm.
Huyo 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 huyo. Hata kuchukua hela.
Mm.
Karudi nyumbani na majeraha, mke wangu vipi, kapata tumepata ajali, acha tu.
Mm. Mm.
Si mke wangu tu pole ananikanda kanda.
Okay.
Nikasema sasa dawa yake tukaibe kwa mzee yule yule tena, yule mzee Nakiete yule.
Okay.
Tukarudi kule.
Mm.
Tukaenda tukapiga milioni 5
Okay.
nyumbani.
Mm.
Yule mzee si akaenda akaloga babangu kuvunja chungu.
Akaenda kuroga. Kuvunja chungu?
Yaani maana yake kuna uchawi fulani unafanyika ambao unaitwa kuvunja chungu, kuna manuizo na kuna mambo yanatamkwa ambapo huyu mtu popote alipo lazima limpate balaa la kufa.
Mm. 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 Okay.
Kwa akaenda akafanya kwenye milima ya Upareni huko Kinoroko huko.
Mm.
Sasa nilienda vijana wawili, kwa tulikuwa watatu.
Mm.
Siku hiyo tulikuwa na tukio fulani Arusha, tukasema twende tulisomee ramani kwanza.
Okay.
Ilikuwa ni la kuiba sheli.
Mm.
Fika baa tumekaa tunapanga saa kwamba tutaendaje, tuende saa ngapi, tukae vipi, tuangalie walinzi wanavyokaa, wanavyolala, hela inavyochukuliwa.
Yeah.
Yaani hatuendi kichwa kichwa tu.
Mm. Lazima msome ramani.
Hata siku tatu tunasoma ramani tu.
Okay.
Basi kafika pale, mwenzangu akasema tunatumia ile hela yule mzee.
Mm.
Amekunywa bia ya kwanza, bia pili, kichwa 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 kichwa.
Mara akaanguka kwenye kiti kirefu.
Mm.
Akakata moto.
Okay.
Damu zinatoka puani. Kaja
Mm.
wa pili Mwarabu ese kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Ile anashuka tu na yumba yumba akaanguka.
Mhm.
Na damu zikamtoka puani.
Mm.
Unaona kabisa mtu anakata moto lakini ukimgusa hivi ni wa moto. Nikajua nikachukua simu nikampigia yule mganga.
Okay.
Mwalimu we, vipi he?
Mm.
Akaambia mbaya hiyo.
Okay.
Akaambia nini? Akaambia yule mzee ashaharibu.
Okay.
Sasa una hela kidogo hapo? Akaambia hela nayo.
Mm.
Kama sasa chukua hiyo pesa.
Mm.
Kama una ujasiri, ukitaka upone, nenda mpaka kwake.
Mm. Mm.
Hakikisha amekula hiyo hela.
Okay.
Sasa wenzangu amekufa mzee.
Mm.
Pamoja na ujasiri hakuna anayependa kufa mzee.
Yeah.
Kweli kesho yake nikachukua bunduki yangu. Hiyo nimevaa njenje na kamfuko kake mzee. Yaani hiyo sio ya kuficha tena.
Okay.
Ah, hiyo ni njenje hiyo.
Yaani inaonekana.
Hii hapo.
Okay.
Nikachukua diary na kalamu mbili nikachomeka pa nyekundu na ya blue.
Mm. Mm.
Tukaanza panda gari.
Mm.
Sasa uzuri Kilimanjaro nilikuwa nafananishwa na askari fulani hivi.
Okay.
Kwa nilikuwa nikiingia hata mahali kwenye mirungi.
Mm.
Afande, tunatafuta riziki tu, tunaomba uchukue hata rumbesa moja ukale tu, tunatafuta riziki. Kwa hiyo nilikuwa najua ni askari.
Wanajua ni askari.
Kwanza anatembea kikakamavu, yani sijakaa ile, lakini kuna askari nilikuwa nafanana naye sana.
Eh. Mm. Okay.
Basi nimefika pale nikamwambia mzee, mimi ni afisa upelelezi, nimetoka Moshi Central, nimekuja kupeleleza tukio lako, kuna vijana tumewakamata.
Mm. Mm.
Kitu tumekamata ile Suzuki ile ibiwa mara ya kwanza, tumekamata gobore lile, kijana mmoja tumemuua, lakini kuna wengine wako ndani.
Mm. Mm.
Kwa nataka unielezee vizuri nipate namna ya kuwahoji.
Okay.
Acha baba nibariki bwana.
Okay.
Nikubariki tumbo ulizo kuzaa. Mungu, watoto kama hawa ndio wanatakiwa duniani. Anaambia baba sasa.
Okay.
Mama paka piga na magoti, ashika miguu, mwanangu nisaidie tu. Kama msijali mambo yataisha.
Mm. Mm.
Na kuanzia leo mimi ni mtoto wenu.
Okay.
Nikanunua nyama ikachomwa tukala wote. Kwa pesa ile ile.
Ni ujasiri wa kiwango cha juu sana. Ehe.
Wenzako wameshakufa mzee, wewe unafanyaje? Si bora uende kikaumanie huko kuliko ufe kijinga jinga umeanguka kwenye kiti.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Ngambia mama pika chakula, mimi ni mtoto wenu kuanzia leo.
Mm.
Akasema kweli mwanangu, na unafanana mtoto wangu kweli ambaye uko Uingereza kweli utakuwa mwanangu.
Mm. Okay.
Tuka chakula tukala.
Mm.
Soda tukanywa, nikanunua mfuko wa mchele, sukari, mafuta nikawapa.
Mm. Mm.
Kila akiongea walikuja, wakanisalimia, wakanishika sijui wakanikaba, mpaka leo koroma naandika tu.
Okay.
Kachukua daftari nikamwambia sawa.
Mm.
Baada ya wiki nitakufuata.
Okay.
Sawa mwanangu, Mungu akubariki sana, hatuna cha kukupa lakini mwende tu akitoka Ulaya tutamwambia ulitusaidia.
Okay.
Mganga akanipigia simu akaniambia, umecheza dili ya nguvu yani. Yaani hapo uko salama.
Okay.
Sasa hii story ngoja nipata baadaye ilichotokea, mganga saa 8 usiku akaja.
Mm. Mm. Mganga.
Alikujaje sijui, na ungo mimi sielewi.
Mganga yupi? Wa yule mzee au wa kwako?
Aliyevunja chungu.
Ah, okay. Wa yule mzee sasa.
Yap.
Okay.
Akamwambia mzee, imekula kwako.
Mm. Okay.
Hata wewe chungu kinakufuata na mke wako mnakufa.
Okay. Kwa sababu umekula fedha.
Vipi? Akamwambia yule aliyekuja ndio mwizi mwenyewe.
Okay.
Hapana, mtoto mzuri sana na roho nzuri, akiwa kama yule ndio mwizi mwenyewe. Kama uamini shauri yako.
Okay.
Sasa tufanye, akamwambia sasa dawa yake atakao utoe mbuzi wawili tukapooze.
Okay.
Kwenye tukio nilipona mimi tu.
Okay.
Lakini ile gari kuja kamatwa, bunduki ilikuja kwa sababu walikuja wakanirusha jamaa fulani hivi, bunduki ikaja ikakamatwa pia, lakini gari kuja ikakamatwa.
Yeah. Mm. Okay.
Nikaa nimetoka hapo,
Kwa wazee ilibidi wachome zile mbuzi.
zile mbuzi mbili zikachinjwe, ndio zikachinjwe ili kupooza kile chungu.
Kwa waganga. Okay. Na ndio ikawa pona ya kwao. Okay.
Kile chungu ni kama laana fulani inatolewa na watu fulani hivi. Kwenye Biblia nafikiri kwenye Biblia kuna habari zinaongelea habari ya Balaam na Balaki.
Mm. Mm.
Anaambia njoo nilaanie wana wa Israeli ambao walikuwa wanapita eneo lake.
Mm.
Kwa hizi roho zilikuwepo na zipo zinafanya kazi mpaka leo.
Mhm.
Basi nilipopona nikasema sasa nianze kushika kuiba keshi.
Mm. Mm.
Sasa keshi mimi nikaanza kufanya, nikasema sasa Tanga kuibwagi.
Mm.
Taanza kuiba Tanga.
Tanga akuibwagi.
Tanga kulikuwa kuibiwi, mwizi akiingia na bunduki anakamatiwa stendi.
Uchawi. Mhm.
Wazee kamati ya ufundi, yani kamati ya mji ile ya ufundi, nikisema ya ufundi sinaelewa eh?
Okay. Mm. Naelewa.
Yaani wale ndio wanapata mapema taarifa kwenye majini wao, kuna mwizi ameingia mjini kuja kuchafua mji.
Okay.
Utashangaa tu mjini
Mapema.
twende hivi.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa na mganga mmoja ambaye alikuwa ni ndugu yake na kiongozi mmoja wa dini fulani, mdogo wake alikuwa anakaa maeneo ya Pande.
Mm. Mm.
Nilivyoendaga kwa yeye alikuwa anipigia ramli, nilipelekwa kwake.
Mm.
Akawa amenipa irizi moja.
Mhm.
Inaitwa fungariza.
Fungariza.
Yep.
Mhm.
Na hirizi ya Fungariza ni hirizi ambayo inapatikana kwenye maandishi ya Kiarabu yanayopatikana kwenye kitabu inaitwa cha Azali.
Azar.
Kuongea Azali kwa Muislamu anajua Azali ni nini. Ni kitabu ambacho Afrika unaambiwa kama sio viwili ni vitatu vipo.
Mm.
Kitabu ni kitabu kama cha dini lakini cha upande wa ushirikina, uchawi hapo.
Ni vitabu vya nini? Uchawi. Okay.
Akaniambia ninakuloga sikuagui.
Okay.
Akaniambia sasa cha msingi nenda katafute chura umvue ngozi akiwa mzima.
Mhm. Umchune ngozi.
Yeah.
Mhm.
Kwa mimi kwa jasiri, mimi siogopi hata nyoka namshika tu, mimi hainisumbui.
Okay.
Kwa hiyo nikamkamata chura, nikamchana na wembe, afu nikamvua ngozi akiwa mzima tu, nikamwacha hapo.
Mm.
Kapeleka ngozi. Baada ya kupeleka ngozi
Iliwezekanaje kwanza kumchuna yule na asife?
kivipi?
Mm.
Kukata roho nafikiri atakata, mimi nimemchana tu na wembe chapo, nikakamata ngozi huku na huku nikaivuta hivi, nikamvua.
Yeah. Ni zoezi la haraka.
Sio la muda mrefu kwa sababu ngozi ya chura ni ngumu sana, ikatiki kiharaka.
Yeah.
Kwa hiyo ule mwili utatoka, ile ngozi itabaki nayo mpaka kucha zinatokaga.
Ah, okay. Mm.
Kwa nikamwacha, dakika chache tu alikufa yule, hakukaa sana.
Okay. Kwa haitakiwi awe amekufa.
Awe amekufa, awe mzima.
Ah, kwa hiyo hutaki kumuua sasa.
Ili upate ule uhai wa chura ndani ya ngozi, ndio maana yake yani.
Ah, okay. Sawa, sawa, sawa.
Basi nikapeleka kwa mganga, akaweka pale, ikaanikwa chini, ikakauka.
Mm. Mm. Mm.
Akaniita, akaniambia nataka tufanye dawa. Ikachukua noti ya 500. Tunajua kueleza historia ya noti ya 500.
Sawa. Ngoja niandike pembeni hapa. Tuendelee ili nisisahau.
Sababu noti ya 500 sio noti ya kawaida.
Mm. Noti ya 500.
Ile noti ya 500.
Ile ambayo hatuitumii sasa hivi.
Yep, haikuwa ya kawaida ile. Ilikuwa ina siri kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho.
Okay, sawa. Mm. Mhm.
Basi akachukua noti ya 500,
Mm.
akaiweka, akaikunja vizuri, akaweka ndani ya hirizi, akaandika maandishi fulani vya Kiarabu na jina langu akaliweka ndani.
Mm. Akaweka ndani jina. Okay.
Alafu akafunga ile ngozi akaikunja vizuri, akaizungushia uzi mwekundu.
Mm.
Ishara yake kwamba aliyoko humu ndani ni mtu wa hatari.
Okay.
Akaweka uzi mweupe, maanake mtu huyu huyu ni mtu wa amani machoni pa watu.
Okay.
Akaweka uzi mweusi, maanake mtu huyu ni giza, haonekani.
Mm. Okay.
Ndipo akaniambia sasa twende baharini. Kaenda akachimba ufukweni mwa bahari, wakati maji yamehama.
Mm.
Mahali ambako kuna kina, lakini maji yameondoka sasa.
Bahari na maji ya kutoka na maji kujaa.
Kupwa hapo.
Mm-hmm.
Akachimba, alipochimba, si anarudi, huwa anarudi maeneo ya kuanzia saa 11, 12 ndo maji yanarudi hivi jioni.
Jioni hivi. Ndio, ndio.
Akachimba pale, urefu wa mimi kutumbukia kabisa.
Mm.
Akaniambia sasa nataka nikuzike.
Mm. Okay.
Na ninachokifanya hapa, yeyote atakaye kutafuta nyota yako, hata akichukua mguu wako, nyayo yako, hawezi kukuona popote.
Mm. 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 Hutaonekana.
Ataambiwa umekufa una miaka 4, kwa mimi nakuzika.
Okay.
Kwa akachimba, nikazama mimi ndani, akawa anapiga kisomo, anapiga kisomo, anapiga kisomo, akamweka kuku juu yangu mwekundu.
Mm. Shimo lilikuwa na urefu gani?
Shimo lilikuwa na urefu wa mita kama 2.
Hauzami moja kwa moja.
Yaani kwa ujumla kichwa kinaonekana, nywele ndio utaziona juu.
Ah, sawa. Kwa mwili umezama ndani.
Kwa ilikuwa yep.
Okay.
Kwa kuna kama sentimita kadhaa 3 4 hivi ndo, yani ndo ardhi imenipita, mchanga ule umenipita ule.
Okay. Okay, sawa.
Na kuna kitu kimoja, ule mchanga umetakiwa mmong'onyoe kwa sababu ya unyevunyevu.
Okay.
Ila kuna maneno aliyotamka pale hauwezi kuamini. Ule mchanga ulisimama vile vile.
Akazuia ardhi isimomonyoke sababu ni sehemu ya maji maji ile.
Yep. Yep. Nilikuwa na vile nikazama pale, nikijua yes nazikwa hapa.
Ukuogopa hiyo kuonesha hizo ishara kama hizo za mtu anafanya mavitu afu vina nani?
Kwanza mimi nilikuwa natamani hata kuoa jina, wewe unasema naogopa, mimi nilikuwa natamani kukutana na jini nilioa, yani niishi nalo.
Ehe.
Basi kapiga kisomo, kapiga kisomo, akachukua ndizi akatakata vipande, ndizi kama ndizi, akatumbukiza ndani, akachukua kuna nani fulani ziko kama urembo fulani wa kuremba ile nyumba ambao unatokaga ufukweni mwa bahari kama mapande mapande fulani watu wanarembeaga nyumba siku hizi.
Mm. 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 Kama vinyumba vya kobe fulani. Mm, mm, mm.
Sasa vile akavitumbukiza mle ndani, akapiga kisomo alafu maji yakawa ndio yanaanza kurudi.
Mm.
Unajua anakuja papo afa yanarudi, ndio anakuja gizani, anakuja anagonga papo afa yanarudi.
Mm.
Kwa hivyo anakuja, kaambia subiri ya maji mpaka afike usawa wa shingo.
Na kuku alishawekwa.
Kuku yule hapa juu amefia hapa kichwani.
Mm. Alikaa hapo mpaka akafa.
Ilipigwa dua mpaka akafia hapo.
Okay.
Alipokufa akaambia usimguse, akaangukia mle ndani.
Mm.
Kwa yumo humo ndani.
Okay.
Kwa hiyo maji akawa anakuja, yatumbukia anakuja mpaka akafika usawa hapa.
Mm. Mm.
Kafanya dua pale, akaniambia toka sasa.
Mm.
Tukatoka. Akaniambia Haya maji yanayokuja yatabeba hivi vitu vyote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukaondoka, tukafika nyumbani.
Zoezi lilikuwa usiku mchana?
Mchana hiyo
Hakuna watu?
Tanga habari ya uchawi kwani nini? Mbona kitu cha kawaida?
Okay.
Tanga uchawi sasa unavyotembea na begi hivi, hamna mtu anaumiza kichwa.
Okay.
Na mtu ajua anaguliwa anatengenezwa.
Okay, okay.
Tukatoka tukarudi nyumbani tukalala. Kesho yake maji yameondoka tukaenda. Kweli kule kuangalia hamna kitu.
Mm. Vitu vimechukuliwa.
Na cha ajabu maji yaliyokuja ule mchanga ungetakiwa urudi ndani ya shimo ufukie.
Mm.
Liko vile vile na maji mpaka chini hamna. Kwa nikamwambia vile vitu vilichukuliwa na majini kwamba wamekubali sadaka hii. Kwa utakuwa mtu ambaye si wa kawaida.
Okay. Okay.
Kwa usijali.
Mm.
Akanipa hirizi yangu, akasema unapoingia kwenye tukio lolote unasema hirizi wewe ni roho.
Mm. Mm. Mm.
Roho haionekani.
Mm.
Roho haishikiki kwa mikono.
Mm.
Kwa ukisema hivyo fanya chochote utatoka popote pale.
Okay.
Kama na hirizi hii ukikimbizwa popote, ukianguka penye nyasi utakuwa nyasi.
Mhm.
Ukijishika na ukuta ukazunguka nyumba utakuwa ukuta.
Okay.
Ukizunguka mti wataona mti.
Okay.
Kwa nikawa natembea nayo. Hata kama kuna miti mikavu nageuka na kuwa mti mkavu.
Ni ya kushika au ya kuvaa? Hirizi.
Hii hirizi ni ya kutembea nayo tu, ni ya kuvaa.
Ya kuvaa, okay.
Yapo.
Mkononi.
Hapana, nilikuwa naweka kwenye pochi.
Wallet. Okay, sawa.
Basi nikaja nayo. Kaniagiza kwa rafiki yake mmoja, akaniambia sasa kuna rafiki yangu mmoja yuko maeneo ya Pande, nataka kufanyie kitu.
Mm. Mwingine huyo ni mganga mwenzie.
Yapo.
Okay.
Yeye atakupa hirizi ya ndere.
Mhm.
Ndere ni kupendwa na wanawake.
Okay.
Lengo la kupendwa na wanawake, hata nilipofika kule niuliza, uogopi kufa na ukimwi huu?
Mm.
Kama kufa ndo nini mzee?
Mm.
Kumbe huyu lengo lake alitaka nipe ile ndere na akampa maelekezo ili ikitokea nimefanya mistake, maana masharti ya ile hirizi aliyonipa aliniambia sitakiwi kufanya uzinzi nikiwa na ile hirizi na nisiguse nikiwa sijaoga, kwa sababu ile ina taarifa zangu zote.
Mm. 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 Ah, okay. Uwe msafi. Okay.
Kwa nitakuwa nimeua zile taarifa, watapata mwanya wa kuniona.
Mm. Okay.
Kwa yule ananipa ya ndere ni kwamba kama nitavunja masharti ikatokea nimekamatwa, basi itokee suddenly wanawake ambao watapiga ukunga mpaka watu washtuke waniache.
Mm. Mm. Okay.
Kwa ni ya kupendwa na wanawake, lakini ni hirizi ambayo itafanya watu waniache kwa sababu wanawake wamefanya nini?
Mm. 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 Ni msaada mojawapo.
Yapo.
Okay.
Kama nimetoka hapo na hiyo hirizi, kama nimekuja zangu Kilimanjaro.
Mhm. Yeah.
Kuja Kilimanjaro nikaja nikafanya tukio moja, ilikuwa ni huko Chagani maeneo ya Rau. Hata gari ya bia.
Uchagani maeneo ya Rau.
Rau yapo.
Mhm.
Kukamata gari ya bia ili nichukue hela.
Mm. Okay.
Kufika pale tumekamata ile gari.
Mm.
Sasa nilikuwa na rafiki mmoja yangu mmoja nimeenda naye,
Mm.
alikuwa anaitwa Ali.
Okay.
Sasa wakati naivizia subiri ile gari nikamate, akapigwa mkuki akachanganywa na mgomba, alifia pale pale.
Mm. Mkuki.
Yep. Ilikuwa ni usiku muda wa saa 2 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo niliposema sitaka niibe usiku tena.
Okay.
Kwa tangia hapo miaka yote mimi nilikuwa naiba mchana, mchana peupe.
Mm.
Popote.
Alipigwa akiwa yuko mbali na wewe?
Ndio.
Mm.
Yeye alikuwa mahali, kuna mahali kulikuwa kuna nyumba, kulikuwa kuna watu. Nikamwambia kaa hapa.
Mm.
Asitoke mtu hapo.
Zuia ni watu wasitoke kwenye nyumba, okay?
Yapo. Mimi nikarudi barabarani, nataka nikamate gari mwenyewe, yani maana yake.
Okay, okay.
Sasa pale alipokaa, kumbe kuna mtu sijui kashamuona upande wa pili, akamvizia.
Mm.
Kamshona mkuki.
Kwa alimrushia mkuki.
Yapo.
Kwa mkuki ni kama ulimchoma sehemu za mwili.
Ulimkita ubavuni ukamchanganya na mgomba hivi, kwa kama ameshikiliwa pale na mgomba hivi. Kwa nilicho sasa tu, he! Hapa kabaki hivi hivyo.
Mm. Kwa ina maana ule mkuki ulirushwa kwa nguvu.
Mkuki, ha. Kwa kwanza ni mkubwa, ukikukita tu yani ni silaha kubwa sana.
Mm. Mm. Ni silaha kubwa.
Kwa hiyo hakuongea chochote.
Okay.
Pomuona tu hivi, kawaida tulikuwa na tabia moja, ukiona mwenzako ameshikwa na hali ambayo anaweza kabaki,
Mm. Mm.
na kwa sababu watamfanyia torturing, watampiga sana, kwa inabidi ummalizie.
Mm. Okay.
Kwa tushakubaliana.
Okay.
Kwa nikanywa tu nikapiga kichwa tukamalizana
Okay. Ili asiongee.
ili asiongee.
Okay.
Baada hapo nikawa nimetengeneza watu wengine watano tena, lakini nikataka tukale nao waamini kwamba ikitokea mtu amekamatwa asiseme chochote.
Mm. Mm. Agano. Mm. Okay.
Kwa tukaenda kwa mganga mmoja pale maeneo ya Msaranga Moshi.
Mm.
Kufika pale akatuambia tununue kuku, tukanunua kuku.
Mm.
Akatuambia tununue na Big G, tukanunua Big G ya
Okay. Hizi za kula hizi. Okay.
kama tano tano hivi.
Mm.
Alafu tukaandika majina kwenye karatasi.
Mm.
Tukatafuna bigiji zile. Baada ya kutafuna bigiji, utamu umeisha, tukazitoboa katikati, ikawekwa lile jina.
Mm. Jina la nini?
Majina yetu ambayo tumeandika, kila mtu na bigiji yake.
Okay, sawa.
Na baada ya kuwekwa kwenye ile jina,
Mm.
likafungwa.
Mm.
Alafu ikapakwa asali ile bigiji sasa.
Mm.
Jina siliko ndani.
Yeah.
Alafu akalishwa kuku.
Okay.
Alafu kuku alipolishwa majina ya watu wote, alafu akakatwa shingo.
Mm. Akauliwa.
Alafu akaachiliwa hapo.
Okay.
Kwa ile kurukaruka kutapatapa, ndio mganga akasema yeyote atakayemgeuka mwenzake atakufa kifo hiki hapa.
Mm. Okay.
Tukapeana mikono pale, tukapewa jagi moja, tukanywa maji wote kwenye jagi moja, tukaondoka.
Mm. Okay. Mhm.
Kutoka hapo tulikuwa tumepanga tukio fulani hivi, twende Shinye, twende Kondoa kwa ajili ya kukamata magari yanayopita Kiteto kwenda kuchukua mahindi.
Mm. Okay.
Tulikuwa tumeshasomea ramani Moshi, tumeenda kulivizia kule mbali.
Mm. Okay.
Sasa mmoja ambaye alikuwa ni Mrangi, anakaa maeneo ya Mondo, Dodoma, yeye hakwenda.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kumbe anataka atuuze.
Ah, okay.
Kwa hiyo nimeenda kule, nilikuwa na mdogo wake.
Mhm. Ni huyo ambaye mlikula kiapo.
Yep.
Okay.
Tumeenda kule.
Mm.
Sasa baya zaidi nikawa niliuziwa risasi ambazo zimeingia baridi. Tunasema zimevia.
Zimeingia kwa maana gani?
Zina baridi, haziwezi kulipuka tena.
Ah, risasi ikipigwa baridi haifanyi kazi.
Haifanyi kazi.
Baridi hii ya kawaida hii ya hivi tunaiweka hivi hewani hivi au?
Sawa, yani kuna baridi ikikaa kwa muda inapoa.
Ah, inapoa.
Ile baruti ambayo iko kwenye katikati ya kile kigololi kumbele kinachotoka na ile ganda la nyuma ambacho ndio inapigwa ikipasuka inasukuma ile risasi mbele.
Mm.
Pale huwa inaweka unyevu unyevu kwa inaganda, haiwezi kupasuka.
Ah, okay.
Sasa na kiberiti ukikilowanisha, ukikiwasha hakiwaki.
Yeah, okay. Okay, okay. Yeah.
Sasa nikawa nimeuziwa risasi namna hiyo.
Mm.
Kwa kufika fuso hiyo hapo, nikachoma bunduki, piga risasi kwanza wapi, nikakoki wapi, ya pili, ya tatu, ya nne wapi.
Mm. Mm.
Kawa na ujinga, kwa ikabidi jamaa kana lenga hata kunigonga, kwa nikakimbia porini.
Mm.
Sasa mwenyeji niliye naye kwao ni Mondo, ni kilomita 1.
Mhm. Mm.
Mimi ni mgeni na pale Mondo kuna kituo cha polisi.
Mm. Okay.
Kwa tukienda pale ikaonekana kuna mgeni ameingia kwenye mji, maana yake nikakamatwa.
Utashikwa.
Kwa ikabidi mimi nigeuze nirudi Bicha.
Okay.
Bicha ni njia panda kuingia Kondoa stendi na inaenda Dodoma.
Yeah. Okay.
Sasa nikimbie.
Mm.
Baba, kuna kilomita karibia 18.
Mhm.
Nimekimbia siku hiyo.
Mm.
Ashikamia kwa sababu nilikuwa ni mtu wa mazoezi.
Yeah.
Kimbia iporomoka kwenye korongo moja hilo, kuna nyasi chini, nikakutana na simba wawili.
Usiku.
Mchana, simisho kama isha nisema sijui usiku tena.
Aha. Yeah, okay, mwanzo matukio yote mchana. Simba wawili.
Simba wawili.
Uliwaona mara ya kwanza unawaona hao hapa. Ulikuwa umbali gani nao?
Yaani nimeporomoka kwenye korongo, nimeenda kushuka katikati yao, yaani wao wako kama hapo, mimi mmoja huko mmoja huko, nikashuka kati na mavumbi mengi.
Ti ukashuka.
Simba kidogo aka
Ka hofu fulani.
kwa nafikiri simba hata yana roho, kwa kidogo akatawanyika.
Eh. Eh.
Alafu nikawakazia macho. Maana mmoja aliruka kaja kwa mwenzake, kwa jike na dume.
Mm.
Alafu nikawakazia macho.
Mm. Mm.
Alafu nikasema, "Halo, sina shughuli na nyie."
Mm.
Alafu nikaondoka zangu.
Ah, okay. Ni ile dawa.
Sijui kama ilikuwa ni dawa sasa, yani sijui nikasema ni dawa au nini, maana sasa
Okay. Lakini si ulishapewa, ina maana inaweza kafanya kazi pia.
ninayo sawa, ninayo.
Okay. Ila hukuikumbuka hapo.
Sikuikumbuka hapo.
Okay.
Kasema sina shughuli na nyie.
Mm.
Alafu nikaondoka zangu. Sasa hakuna sehemu ya kupanda kwenye ile korongo mpaka niende kwenye mlima kama kilomita 5-7 hivi ndio nikakuta mlima, ndio niweze kupata sehemu ya kuchomoka.
Mm. Mm. Okay.
Tembea kwenye korongo huko.
Mm, mm, mm.
Kutana na fisi, mabweha, chui.
Hakuna hofu.
Sasa kama nikufa, si tayari sasa unaogopa nini sasa? Sasa bora usiogope ufe kuliko uogope alafu ufe.
Mm.
Yaani nilikuwa na mazingira hayo.
Eh. Okay.
Kuliko niogope alafu nife.
Yeah.
Bora nisiogope alafu nife.
Yeah.
Kwa nikaenda, nikakuta sehemu, nikapanda na kakorongo, nikawa nimetokeza.
Mm.
Lengo nataka nivuke barabara kabla askari hawajaingia porini kunitafuta.
Mm. Okay. Mapema uwai.
Maniwai.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoka.
Mm.
Hasa wakati tunakuja tulipita kwa dada yake na yule kijana.
Mm.
Yule aliyeenda kijijini kwao sasa, dada yake ameolewa mjini.
Okay.
Kafika. Kaambia mbona mchafu hivyo vumbi?
Mm.
Kaambia acha tu imetokea balaa. Sasa mdogo mtu akapiga simu kwa dada.
Mm.
Asema mpokee jamaa, tumefanya tukio, kama atafika sio kama hatamuua. Kafika dada ananiogopa.
Mm.
Ambaye njoo huku chooni.
Hofu.
Hofu.
Okay.
Jioni hiyo akanipa nauli.
Mm.
Akaniambia lala, asubuhi mapema amka.
Mm.
Nikaamka nikaingia kwenye gari. Kuingia kwenye gari nikawa narudi Moshi.
Mm.
Sasa nikasema siendi Moshi, naenda Babati kwa shangazi yangu.
Okay.
Kafika Babati, yani sitaki kurudi bila kazi, yani sitaki kurudi bila hela.
Okay.
Kabeba binamu yangu mtoto shangazi.
Mm.
Tukakamate mafuso yanayopitisha mizigo.
Mhm.
Kaenda barabarani, panga magogo, tukakaa kwenye bonde fulani.
Mm.
Kama ikisimama tu.
Mm.
Niseme yenye giza afu sijui njia, nilipanga huko maana sijui njia ili nitoke na ile gari kwenda na lami.
Mm.
Nikaliacha mbele ya safari.
Mm.
Sasa mimi kuja fuso huko, imekuja mwendo mwendo mwendo, mara gogo ile hapa. Alipogonga gogo, tairi kanyanyuka, huwezi amini.
Mm. Mm.
Ile fuso ikaja na gogo upande tuliopo.
Okay.
Ikaenda niko hapa kwenye ukingo, ikaenda ikaangukia hapo hivi.
Mm. Jirani kabisa.
Kwa ilikuwa tulalie.
Okay.
Kabisa kaka, ili balaa hili.
Mm.
Tukatoka hapo. Ndio mara ya kwanza sasa binamu yangu anajua hii ngoma hii si ya kawaida hii.
Mm. Sio.
Lakini akawa anapenda kila saa, mjomba, hebu naomba nishikie bunduki.
Eh.
Anashika na iangalia, sema ise.
Mm.
Niazime basi. Kabla sana kwa lazima kuulia kwa ndege au kufanya nini sasa?
Mm. Mm.
Asema hamna tu, mimi mtu akiniletea hata baa namuonyesha.
Okay.
Kabla wewe watakuua.
Ehe.
Kisha nikachukua bunduki nikarudi Moshi.
Mm.
Kurudi Moshi nikaja nikawa nimeenda Holili.
Mm. Okay.
Holili pale kuna tukio, kuna pesa nilikuwa nimeambiwa kuna mtu anabadilisha hela, anatembea ndege hela nyumbani.
Okay.
Lakini upande wa Kenya kule sasa.
Eh.
Kwa nikiingia kule kama kawaida tu, ukiwa mwizi ukiingia kwenye mtaa utakaribishwa na waizi. Kwa nimeingia tu sokoni pale Taveta, niko pale nikashangaa mtu mmoja kuja ambaye amesema mshikaji vipi sasa?
Mm.
Nikamwambia poa. Kama twende zetu hivi. Tukakaa sema, akaagiza githeri. Githeri ni chakula cha Kenya kinachochanganywa mahindi, viazi, viazi mviringo, sijui mboga za majani, hiyo githeri.
Mm.
Chakula cha heshima sana.
Okay. Okay.
Kaa tukala pale, kaagiza kesto bia, tukanywa. Kaambia sasa mshikaji sikiliza. Kwa ninavyokuona wewe ni mjanja.
Okay.
Sasa hapa kuna hela inakaa kizembe, kuna jamaa tukaga na burunguta hela anakuja nalo hapa, tulichukue.
Mm.
Hakujaga anaacha hapa kwenye genge, anaenda alafu huyu binti anampelekea.
Okay.
Kwa tukafika pale, tukasubiria pale, tunakula kula miogo kwenye genge lile, jamaa akaja.
Mm.
Kwa na Marlboro imejaa noti za Kenya.
Okay.
Akaweka pale. Jamaa akataka aondoke, nikamwambia hakuna kuondoka, yani hapa anatakiwa ajue zimeibiwa, simpe shida huyu dada.
Okay.
Pale pale mzee nikaamsha ambush.
Mm. Akiwa naye yupo.
Yupo.
Mm.
Afu nikaondoka na mfuko.
Okay.
Yaani lengo sikutaka yule dada apate kesi.
Apate kesi. Okay.
Tukaondoka. Kufika mahali tumekaa, tukasema hela tugawane kesho asubuhi.
Mm.
Sababu na wenzetu walikimbia, walikuwa waoga.
Okay.
Nilikuwa na bunduki moja hivi ya Kijerumani nimeipata, ilikuwa inaitwa Green Nuts.
Yeah.
Na mzee ilikuwa inachegua mbaya yani. Sasa ule mlio jamaa akaona wakakimbia wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa tukabaki wawili, kwa nikawa subiria wenzangu waje ili tugawane.
Mm. Okay.
Jamaa sasa kanilizia nimelala, akatembea nazo mazima.
Katembea na hela. Okay.
Nikasema okay sawa.
Mm.
Kesho yake namtafuta mtu mmoja akamwambia sikiza. Nataka tukaibe benki pale Holili pale.
Okay.
Haiko mbali na kituo cha polisi.
Okay.
Lakini mbaya zaidi ya benki imejengwa karibia na gesti.
Ah, guest za kulala, nyumba za wageni. Mm.
Kwa sema nalala usiku natoboa dari naenda nahesabu kuta tu za ukutani hapo, alafu nitaenda kutoboa juu chumba cha tatu
Mm. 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 Okay. Jengo la gesti limeungana na jengo la benki.
na benki.
Ilikuwa ni benki ndogo.
Ni benki ndogo lakini ni benki yenye hela nyingi maana ni mpakani.
Ah, okay, sawa.
Haiko mbali na mpaka, yani mahali ambako ndiko kuna askari wa Kenya unaingia.
Okay.
Kaingia mle nikalala. Nimeingia na mafurushi kama ya mtumba fulani hivi, kama mfanya biashara mtumba. Ila hata nikitoka na burungutu la hela wasifikiri mtumba.
Hawajui ni kama nguo tu ulizobeba ya.
Kaingia usiku nikatoboa kwa dari, nikazama, nikapanda upande wa pili, nikapita dari ya kwanza, dari ya pili, nikahakikisha vyumba vyote hivi nimevilipia kana kwamba kuna wageni wangu watakuja, hata wasipokuja vikae mpaka waje.
Mm. Ah, okay. Okay, sawa, sawa.
Ili kuondoa ile hali ya kuhisi kwamba kuna mtu anapita juu.
Mtu kuingia. Okay, sawa.
Kwenda kule nikakuta mzee amepiga nondo za kufa mtu.
Ah, ukuta wa gesti na benki.
Na benki juu amelaza nondo.
Yeah. Yeah.
Alafu sikuwa na chochote, nikaona. Nikarudi zangu nikatoka nikampigia jamaa moja simu, tukaenda mahali fulani kuna Msomali alikuwa anauza mirungi sana, nikamwambia niwaambie kitu.
Mm. Mm.
Kule nimemisi. Tuibe hapa, hata kesho niondoke.
Okay.
Tunafanyaje? Nikamwambia nenda dukani nunua mkasi wa mabati.
Mm.
Kaenda kanunua mkasi wa mabati. Yaani kuna mbinu inazaliwa ndani yako huna, lakini unashangaa kuna idea inakuja, alafu unafanyia kazi alafu na kitu inaenda proper.
Hujui yani kuna mawazo tu yanakuja. Okay.
Kanunua mkasi wa mabati.
Mm.
Nikamwambia sasa sikiza, mimi nitakaa hapa chini na bunduki, hakuna mtu anasogea hapa.
Mm.
Panda juu.
Mm.
Kanuni ya kukata bati.
Mm.
Laza mkasi.
Mm.
Ukisha laza mkasi, kata kidogo.
Okay.
Wakata kidogo, kamata bati lichane, linatembea tu, alipiga kelele.
Kama karatasi fulani hivi.
Yap.
Eh.
Kaambia kata na upande wa pili.
Mm.
Alafu zama toboa. Nikamwelekeza mahali ile iko.
Okay.
Kweli akaenda chana, mimi niko hapo natembea tembea hapo tu. Niko na mlinzi tunaongea, tunakula mirungi pale.
Mm. Yeah.
Tumeagiza soda Coca-Cola, tunasaga gomba.
Mm.
Jamaa akaingia ndani. Cha ajabu sasa,
Mm.
baadaye nikasikia kishindo ti nyuma.
Mm.
Sika nini hicho? Kama aweza kuwa watu wanapigana mawe huko tu au na watu wanafanya madude yao huko.
Mm. Ukamzuga. Mm.
Kumbe jamaa ameshuka na kifurushi cha silver bana.